Alex, Habari ya jioni.
Naam. Salama kabisa.
Siku nyingine tena mwendelezo wa kampeni kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Unawania nafasi ya ujumbe wa kamati tendaji ya Young Africans. Waambie wana Yanga nini hatma sasa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu unakaribia?
Nadhani tumeshaongea mambo mengi sana kwenye kampeni zote ambazo tumeshazifanya. Utendaji kazi wangu watu wanaujua. Kila kitu ambacho tumeshakifanya wana Yanga wanakijua. Kwa hiyo kilichobaki, siku zimebaki chache sana. Zimebaki siku chache sana kuelekea kwenye uchaguzi siku ya Jumapili. Tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutuweka hai. Uchaguzi ufanyike. Haya nadhani yote yatakuwa yameshapita. Tutabaki kuijenga Yanga moja. Watakaofanikiwa kuiongoza klabu yetu watawepo, ambao hawatofanikiwa kupata nafasi bado wataendelea kuwa Yanga Afrika. Yanga Afrika ni moja na itaendelea kusonga mbele.
Mmoja kauli yako kwenye kampeni ulisema ulishataka kufungiwa kwenye mpira kwa sababu ya Yanga hatuchezi. Imezua gumzo kubwa sana. Labda ungefafanua zaidi, ilikuwa ina maana gani? Ni msimamo ulionyesha kama nafasi yako kwenye uongozi wa Young Africans?
Nadhani wewe sio mgeni kwenye tasnia hii ya football ya Tanzania. Yaliyotokea nadhani kila mtu alikuwa anayaona, jinsi watu tulivyokuwa tunavutana na tunapambana. Kila mmoja alikuwa anaipambania taasisi yake. Lakini tunamshukuru Mungu kila kitu kilienda sawa. Baada ya hapo maisha yameendelea. Kwa hiyo sidhani kama kuna ulazima sana kuendelea kuyazungumzia mambo yaliyopita, lakini kila mmoja alikuwa anaitetea na taasisi yake. Mimi nilifanya kazi yangu kwa wajibu wangu, kutimiza wajibu wangu ili kuweza kuipambania klabu yangu kwa maslahi mapana ya klabu yangu pamoja na wanachama wenzangu. Kwa hiyo nadhani hiyo tayari imeshapita, tuendelee na mambo mengine mbele.
Pia hongereni, mmesimamisha tena nchi. Peter Shalulile watu walisema hawezi kuletwa, chini ya uongozi wenu mmemdondosha Peter Shalulile. Kwa uchache, Malume, kulikuwa na ugumu namna gani kuipata saini ya Peter Mwamba Shalulile?
Mchezaji mkubwa, mchezaji wa daraja la juu, quality ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ni aina ya wachezaji ambao wanatakiwa kucheza Young African, kwa sababu kwa mikakati yetu ambayo tumeipanga kuanzia msimu ujao tunahitaji kuweka alama kubwa sana kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tumekuwa tukishiriki hatua za makundi, kwa sasa hivi kwenye uongozi wetu imekuwa ni kawaida. Kwa mara ya kwanza tulipeleka klabu yetu kwenye hatua ya fainali ya CAF Confederation Cup. Tukatoka hapo tukaipeleka kwa mara ya kwanza kwenye robo fainali ya CAF Champions League, na mwisho wa siku tuliitoa klabu yetu kutoka nafasi ya 70 na kitu huko mpaka sasa hivi inacheza kwenye nafasi za 12, 11. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo kilichobaki sasa tunatakiwa kuanzia pale kwenda mbele. Na moja target zetu ni kufanya sajili bora kabisa ambazo zitaenda kuibeba klabu yetu kwenye michuano mikubwa barani Afrika. Kwa hiyo nadhani watu waendelee kuiunga mkono, waendelee kusubiri. Naamini kuna sajili kama mbili hivi za mwisho zitakazotokea zitakuwa bora zaidi, zitasimamisha nchi. Naamini timu itakuwa vizuri.
Sawa, shukrani.
Asante sana.
Alex, Habari ya jioni.
Naam. Salama kabisa.
Siku nyingine tena mwendelezo wa kampeni kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Unawania nafasi ya ujumbe wa kamati tendaji ya Young Africans. Waambie wana Yanga nini hatma sasa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu unakaribia?
Nadhani tumeshaongea mambo mengi sana kwenye kampeni zote ambazo tumeshazifanya. Utendaji kazi wangu watu wanaujua. Kila kitu ambacho tumeshakifanya wana Yanga wanakijua. Kwa hiyo kilichobaki, siku zimebaki chache sana. Zimebaki siku chache sana kuelekea kwenye uchaguzi siku ya Jumapili. Tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutuweka hai. Uchaguzi ufanyike. Haya nadhani yote yatakuwa yameshapita. Tutabaki kuijenga Yanga moja. Watakaofanikiwa kuiongoza klabu yetu watawepo, ambao hawatofanikiwa kupata nafasi bado wataendelea kuwa Yanga Afrika. Yanga Afrika ni moja na itaendelea kusonga mbele.
Mmoja kauli yako kwenye kampeni ulisema ulishataka kufungiwa kwenye mpira kwa sababu ya Yanga hatuchezi. Imezua gumzo kubwa sana. Labda ungefafanua zaidi, ilikuwa ina maana gani? Ni msimamo ulionyesha kama nafasi yako kwenye uongozi wa Young Africans?
Nadhani wewe sio mgeni kwenye tasnia hii ya football ya Tanzania. Yaliyotokea nadhani kila mtu alikuwa anayaona, jinsi watu tulivyokuwa tunavutana na tunapambana. Kila mmoja alikuwa anaipambania taasisi yake. Lakini tunamshukuru Mungu kila kitu kilienda sawa. Baada ya hapo maisha yameendelea. Kwa hiyo sidhani kama kuna ulazima sana kuendelea kuyazungumzia mambo yaliyopita, lakini kila mmoja alikuwa anaitetea na taasisi yake. Mimi nilifanya kazi yangu kwa wajibu wangu, kutimiza wajibu wangu ili kuweza kuipambania klabu yangu kwa maslahi mapana ya klabu yangu pamoja na wanachama wenzangu. Kwa hiyo Nadhani hiyo tayari imeshapita, tuendelee na mambo mengine mbele.
Pia hongereni, mmesimamisha tena nchi. Peter Shalulile, watu walisema hawezi kuletwa, chini ya uongozi wenu mmemdondosha Peter Shalulile. Kwa uchache, Malume, kulikuwa na ugumu namna gani kuipata saini ya Peter Mwamba Shalulile?
Mchezaji mkubwa, mchezaji wa daraja la juu, quality ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ni aina ya wachezaji ambao wanatakiwa kucheza Young African, kwa sababu kwa mikakati yetu ambayo tumeipanga kuanzia msimu ujao tunahitaji kuweka alama kubwa sana kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tumekuwa tukishiriki hatua za makundi, kwa sasa hivi kwenye uongozi wetu imekuwa ni kawaida. Kwa mara ya kwanza tulipeleka klabu yetu kwenye hatua ya fainali ya CAF Confederation Cup. Tukatoka hapo tukaipeleka kwa mara ya kwanza kwenye robo fainali ya CAF Champions League, na mwisho wa siku tuliitoa klabu yetu kutoka nafasi ya 70 na kitu huko mpaka sasa hivi inashika kwenye inacheza kwenye nafasi za 12, 11. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo kilichobaki sasa tunatakiwa kuanzia pale kwenda mbele. Na moja target zetu ni kufanya sajili bora kabisa ambazo zitaenda kuibeba klabu yetu kwenye michuano mikubwa barani Afrika. Kwa hiyo nadhani watu waendelee kuiunga mkono, waendelee kusubiri. Naamini kuna sajili kama mbili hivi za mwisho zitakazotokea zitakuwa bora zaidi, zitasimamisha nchi. Naamini timu itakuwa vizuri.
Shukrani.
Asante sana.
Alex.
Naam.
Habari ya jioni.
Salama kabisa.
Siku nyingine tena mwendelezo wa kampeni kuelekea kwenye uchaguzi mkuu. Unawania nafasi ya ujumbe wa kamati tendaji ya Young Africans. Waambie wana Yanga nini hatma sasa tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu unakaribia?
Nadhani tumeshaongea mambo mengi sana kwenye kampeni zote ambazo tumeshazifanya. Utendaji kazi wangu watu wanaujua. Kila kitu ambacho tumeshakifanya wana Yanga wanakijua. Kwa hiyo kilichobaki, siku zimebaki chache sana. Zimebaki siku chache sana kuelekea kwenye uchaguzi siku ya Jumapili. Tumuombe Mwenyezi Mungu aendelee kutuweka hai. Uchaguzi ufanyike. Haya nadhani yote yatakuwa yameshapita. Tutabaki kuijenga Yanga moja. Watakaofanikiwa kuiongoza klabu yetu watawepo, ambao hawatofanikiwa kupata nafasi bado wataendelea kuwa Yanga Afrika. Yanga Afrika ni moja na itaendelea kusonga mbele.
Mmoja kauli yako kwenye kampeni ulisema ulishataka kufungiwa kwenye mpira kwa sababu ya Yanga hatuchezi. Imezua gumzo kubwa sana. Labda ungefafanua zaidi, ilikuwa ina maana gani? Ni msimamo ulionyesha kama nafasi yako kwenye uongozi wa Young Africans?
Nadhani wewe sio mgeni kwenye tasnia hii ya football ya Tanzania. Yaliyotokea nadhani kila mtu alikuwa anayaona, jinsi watu tulivyokuwa tunavutana na tunapambana. Kila mmoja alikuwa anaipambania taasisi yake. Lakini tunamshukuru Mungu kila kitu kilienda sawa. Baada ya hapo maisha yameendelea. Kwa hiyo sidhani kama kuna ulazima sana kuendelea kuyazungumzia mambo yaliyopita, lakini kila mmoja alikuwa anaitetea na taasisi yake. Mimi nilifanya kazi yangu kwa wajibu wangu, kutimiza wajibu wangu ili kuweza kuipambania klabu yangu kwa maslahi mapana ya klabu yangu pamoja na wanachama wenzangu. Kwa hiyo nadhani hiyo tayari imeshapita, tuendelee na mambo mengine mbele.
Pia hongereni, mmesimamisha tena nchi. Peter Shalulile, watu walisema hawezi kuletwa, chini ya uongozi wenu mmemdondosha Peter Shalulile. Kwa uchache, Malume, kulikuwa na ugumu namna gani kuipata saini ya Peter Mwamba Shalulile?
Mchezaji mkubwa, mchezaji wa daraja la juu, quality ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ni aina ya wachezaji ambao wanatakiwa kucheza Young African, kwa sababu kwa mikakati yetu ambayo tumeipanga kuanzia msimu ujao tunahitaji kuweka alama kubwa sana kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Tumekuwa tukishiriki hatua za makundi, kwa sasa hivi kwenye uongozi wetu imekuwa ni kawaida. Kwa mara ya kwanza tulipeleka klabu yetu kwenye hatua ya fainali ya CAF Confederation Cup. Tukatoka hapo tukaipeleka kwa mara ya kwanza kwenye robo fainali ya CAF Champions League, na mwisho wa siku tuliitoa klabu yetu kutoka nafasi ya 70 na kitu huko mpaka sasa hivi inashika kwenye inacheza kwenye nafasi za 12, 11. Kwa hiyo ni hatua kubwa sana. Kwa hiyo kilichobaki sasa tunatakiwa kuanzia pale kwenda mbele. Na moja target zetu ni kufanya sajili bora kabisa ambazo zitaenda kuibeba klabu yetu kwenye michuano mikubwa barani Afrika. Kwa hiyo nadhani watu waendelee kuiunga mkono, waendelee kusubiri. Naamini kuna sajili kama mbili hivi za mwisho zitakazotokea zitakuwa bora zaidi, zitasimamisha nchi. Naamini timu itakuwa vizuri.
Shukrani.
Asante sana.